Bana uzao uzao uzao, what's up Mariga, ni wasaa mwingine tena ukiwa nami Alex_Ally_26 number. E bana, big up sana kwa Ambrose pamoja na Max the Don aka Babari. Na behind the camera niko na Tino OG, mshikaji wangu wa nguvu, ananifanyia kazi mpaka napenda. E bana, leo kwenye Herry Media niko na Edwin mama wa Ngwasuma. Edwin, hebu kwanza tuambie unafanya kazi gani, kwa sababu tunakuona kwenye movie, tunakuona ushakuwa video vixen, tunakuona tena ushakuwa mwimbaji. How kwanza, hebu tutofautishe wapi ambako umejibezi sana kazi yako?
Ambapo nimejibezi sana ni kwenye mziki na movie.
Mziki na kwenye movie. Kwa nini sasa unapendelea sana kuwa video vixen?
Sweti napendelea kwa sababu mimi sio kazi yangu, ni kama tu naweza mtu akaja nikamsaidia. Zaidi sana mi katika mambo ya hivyo siombagi hela kwa yule ambaye ananishirikisha kwenye kazi yake. Huwaga tu naenda kusaidia basi.
Sawa, tukija kumchukulia Edwin ni mama fulani ambaye kwenye video zake anatisha, anapendeza mpaka kero. Hem, tuambie kwanza unavaga vitu vya shilingi ngapi kwanza? Maana hapa nimekukuta uko skani afu umeshine kama hivi, tuambie unavaga vitu vya shilingi ngapi kwanza?
Vya kawaida.
Tuanzie raba, naona umevaa raba pale, inatisha, ni hatari. Raba ni mbwa. Tuambie shilingi ngapi kwanza umechukua hii?
Wewe mwenyewe unajua bei ya hizi raba.
Mimi sijui, ndio maana nataka niangalie.
Hamna, watazamaji wenyewe tu watajua hii hapa inachukuliwa shilingi ngapi.
Kwa wewe unawakadisha shilingi ngapi? Kwa hiyo mwambie bei.
Hamna, mimi sitowaambia. Nikisema bei hapa nitaambiwa eti na nani, yani najitapa sijui nafanyeje. Unajua komenti za watu, ila hapo tu wanajua raba hii hapa inachukuliwa shilingi ngapi.
Hapana, unajua sio kwamba eti watatisha sana, kwa sababu tukiangalia nini, wewe ni mwanamke wa kwanza ambaye unafanya video na unavaa vizuri. Hicho kitu anakijua, na mwanamke ambaye hujawahi kukosea kwenye video. Sasa hebu ndo ukiwaambia watu kwamba bana, mimi raba nimenunua shilingi ngapi, inakuwa inapendeza kidogo. Hebu waambie bana.
Hamna, ni bei tu ya nani ya soda, sio bei nyingi tu. Ah, hapo nimeshinda, sitaongea.
Na kiatu chako kizidi shilingi ngapi unaweza kukinunua?
Kizidi. Mimi nina matumizi mengi kwa sababu mimi nina watoto. Sasa nikaa kama mtu ambaye hajazaa. Sasa kwa kiato nikinunua zaidi sana naweza nikanunua kiatu cha 50,000, 60, 70 ndio naweza nikanunua.
Na tukija kwenye mavazi ya juu yakizidi shilingi ngapi unaweza ukanunua?
Yakizidi kwenye mavazi ndio siwezi nikatabirika kwa sababu kuna nguo zinatoka za 200,000, unaona? Nikiipenda mimi nanunua kwa sababu mimi napendaga kile ambacho kinanipendeza tu.
Nikisema neno Emoda kuna kuja kitu gani kichwani mwako?
Emoda. Hakuji kitu cha nani cha ajabu sana ndani mwangu.
Ila inakuja kitu gani?
Yaani ukisema Emoda namuona kakaangu.
Emoda mko vipi kwanza?
Mimi na Emoda ni mtu na dada yake.
Sasa hivi naona kabisa wewe na yeye kwenye muziki hampo tena sana. Kwa nini tatizo?
Amna, mimi kwenye muziki hapo ndo unaweza kuwa umesema kweli, kwenye muziki hatupo kwa sababu unajua kazi zetu za muziki hizi hapa zinahitajika nani? Yaani sio tu ujibane bane nini nini, hapana. Mimi ni msanii na kunaweza katokea bosi yoyote yule akanichukua. Yeah.
Kwa hiyo wewe na Emoda kwa sasa hivi kazi hamna kwa pamoja au?
Siwezi nikasema kazi haipo, ila bado si yeye ni msanii na mimi ni msanii. Kutatokea kazi tutaifanya.
Kama lini? Kama lini hiyo kazi iko lini?
Sio eti naweza nikatabiri itakuwa lini, lakini ikitokea kazi tutafanya.
Na kwa sasa hivi una plani ya kuwa nani, ya kujibezi kwenye kitu, kwenye kazi ipi kati ya uigizaji, video vixen pamoja na uimbaji, unataka ujibezi kwenye kazi ipi?
Kama kwa mwaka huu siwezi nikasema nani nitajibezi kwa kitu kimoja, ila najibezi kwa vitu viwili. Ya, najibezi kwenye mziki na nani, yani kwa uimbaji na kuigiza. Na pia labda kujitokeza kitu cha tatu ambacho tu ni cha kawaida kwangu, mambo yangu ya biashara tu basi.
Kwani unafanya biashara gani? Ukiacha mbali na muziki.
Mimi waga tu nafanya biashara vya kawaida, nauza viatu vya kike, nywele.
Nywele hizi rasta.
Ndio.
Kwa unafanyia wapi hiyo kazi yako?
Hapa hapa kwetu.
Kila kitu ni na nini fresh.
Ndio. Ila nikipata mtu ambaye mi si mzoefu sana wa nani kuposti, yani mambo ya kuposti sijui, ila kuna mtu huwaga namkabidhi vitu vyangu, tunaelewana, ananipostia, vinamfikia nani dada yangu, kwa sababu kuna dada zangu hao wawili wapo huko Mamtoni, vinawafikia, wakimaliza mzigo wangu wananitumia hela.
Sawa. Wewe ni mwanamke ambaye unataka kuwashawishi wanawake wengi sana waingie kwenye mziki kwa sababu ya mafanikio yako na kupendeza kwako kwenye video zote. Sawa, na hivi unaweza ukatuambia sawa, wewe utofauti wako wewe na wao uko wapi? Kwa sababu wewe unapendeza sana kwenye video sana kuliko wote. Sasa vipi, na unapewa mshahara wa shilingi ngapi ili ukae kama vinavyokaga kwenye video?
Katika mshahara kakaangu, siwezi nikasema napewa mshahara wa ngapi. Hapo mimi nimekutajia kuna vitu vyangu vingi ambavyo nafanya. Hapa mimi sitegemei tu mziki. Mbali hata na biashara vyangu mimi vinasababisha mimi nipendeze kwa muda wote ule ambao nitataka. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tukija upande wa nani, wewe sasa hivi upo single au ndio hivyo, kuna mshikaji ambaye anakupush kwenye kila kitu chako?
Yeah, ambaye nani wa kunipushi?
Push na nini kwa sababu ni bwana wako na nini, ndio hivyo, mishi hivi.
Wa huko au wa Umarekani? Kiufupi labda naweza nikasema nina mtu ambao niko naye kwenye mahusiano, lakini sio eti ndo ananipushi, kwa sababu alinikuza najipushi mwenyewe. Anaweza kaongeza tu, ila najipushi mwenyewe.
Kwa hiyo hamna chochote asha kuongezea?
Ni siri yangu sasa mimi naye.
Na kwa sasa hivi una watoto kama wangapi?
Kwa sasa hivi nina watoto wawili.
Watoto wawili.
Yeah.
Kwa baba mmoja au ndio hivyo baba tofauti?
Amna, baba mmoja.
Baba wa watoto wao yuko wapi?
Babao yupo, sema tu kulitokea nani tatizo kidogo, si unajua nyinyi wanaume. Yeah. Yeah, ikafikia hatua tukawa tumekorofishana, kila mtu akakaa kivyake. Ila nilikuwa bado niko pale, alioa wanawake wengine wakaenda. Yaani mimi nilienda, lakini mimi ndo nimeanza kwenda mbele yao na mimi ndo nilikuwa bi mkubwa. Mwisho wa siku na wenyewe nikasikia wanaenda. Yaani tukawa si wote tumemkosa mwanaume.
Kwa hiyo hawajawahi kufikiria nani kukujia kuambia mke wangu ni na nini nilifeli, mfanya kama kurudi?
Yeah, kuna vitu ambavyo unaweza ukafanyiwa na ukakaa usitamani kuyarudia, ila mimi siwezi nikarudia tena.
Tukirudi hapo, kuna kinyumba kikali ambacho tumekalia kochi za bei ghali sana, nikipiga hesabu kama kitu kama cha 500,000 hivi, sijakosea. Hii nyumba kama ya kwako hivi. Hem, tuambie nyumba amerekebisha nani humu ndani?
Fundi au?
Yaani ki masuala ya hela, si unajua fundi hana hela. Fundi anapewa hela. Kwa hiyo kama mpaka nyumba ishine, tumekalia kochi za bei ghali hivi, nani kafanya hivi?
Nisikudanganye na sweti najitapa. Nyumba hii hapa sijasaidiwa msaada na mtu, siwezi eti ni mchumba au nani. Labda naweza nikasema labda kwa upande wa ndugu dada yangu ndo ananipush kwa njia fulani kwenye nyumba yangu, ila nilipambania zaidi sana mie.
Kwa hiyo mimi naona bado unazidi kuwashawishi ma video vixen waingie kwenye flavor muziki ili wafanye vitu vikubwa kama hivi. Wewe unawashauri kitu gani? Wafanye plani gani ili mradi wafikie viwango vyako?
Wakifanya nani mambo yao ya muziki kwa malengo watanifikia. Kwa umri wangu huu, kwa mtoto kama mimi tu kumiliki kitanda, si unaona hicho kitanda? Naweza nikakuruhusu ingia tu kicheki, sawa? Ambacho kiko humo. Yaani ni vigumu sana. Yaani inabidi kujipanga, sawa? Na bado ndo sijarekebisha vizuri. Chumbani zitakuwa ni hatari. Yeah.
Kwa hiyo nyumba nzima kama imechukua shilingi ngapi? Hapa bado ndo haijarekebika vizuri, kama imechukua shilingi ngapi? Yaani umezira shilingi ngapi?
Yaani mambo ya kurekebisha, yani vitu vishakuwepo, mapazia nini? Unaona vitu kama hivyo. Ila si ni nani hela tu ya kawaida. Wewe mwenyewe si unajua hizi nani?
Yeah.
Vinanunuliwa shilingi ngapi hapa? Yeah, ni vya kawaida tu.
Hizi kochi zetu hizi.
Kochi, hujui bei yake?
Ndio nataka nijue.
Wataulizia tu pengine wataambiwa.
Umeagiza?
Hapa nilipokuwa Kigoma ndo nilinunua nikasafirisha huko. Yeah.
Kwa sasa hivi plan yako iko vipi ya mziki kwanza?
Plan yangu ya mziki ni kuendelea na kazi yangu.
Kazi ya mziki. Vixen basi.
Sijui wala siwezi nikasema basi kwa sababu mimi nimekuambia silipi. Yaani waga sitozi mtu hela yake eti nilipe nini, ila tunasaidiaga. Yeah.
Tukija upande wa tabia, Edwina ni mtu wa tabia gani kwanza?
Kwa upande wa tabia, Edwina kwanza, yani Edwina ni mcheshi, mkarimu. Yaani namchukulia kila mtu kama ndugu yangu. Shida ya mtu naweza nikaichukulia kama kwangu. Ila Edwina ana tabia moja ambayo atakagi dharau. Kwa sababu mimi kumdharau mtu bro, siwezagi.
Nakupongeza kwa hilo.
Asante.
Kingine?
Tumeishia kwanza hapo.
Mimi naona kama yako mengi sana. Sawa, tukija kumtaja mwanamke fulani ambaye anaitwa Huba. Nikimtaja Huba unakumbuka kitu gani na amekutoa wapi?
Hajanitoa popote pale, ila tu namkumbuka ni yeye Uba. Yeah.
Kwa nini?
Si ni Uba?
Ndio.
Yeah.
Hivi wewe na Huba, mimi nisikia sijui mna undugu sijui.
Undugu wa kutokea?
Nimesikia, si unajua kuna ule undugu wa kuungana mate, mtoto wa fulani ametoka kwa fulani, ameingia kwa fulani, kwa hiyo mtoto wa fulani yako.
Mimi mwenyewe hata sijui kabila yake. Na yeye hajui kabila yangu. Yaani wewe ndugu mimi sijui, labda ila hamna undugu wote huo. Labda undugu wetu ni kwa sababu yeye ni mwanamke na mimi ni mwanamke na tuna na ambapo nilifika nikapushi vitu kwa sababu ni kipaji changu.
Sawa, na tukienda kwa ndugu yetu Huba yule. Sawa, wewe mwenyewe unamjua ni mwanamuziki mwenzako. Hivi unamshauri kitu gani? Ameingia kwenye muziki sijui ana miezi sijui mingapi ana mimba. Unamshauri kitu gani?
Namshauri tu azae. Yeah. Alisukumwa nani kwenda kwa mwanaume akaseksi naye. Sasa alijipeleka mwenyewe, ila tu namshauri azae, amlee mtoto.
Una neno lolote ambalo unaweza kumwambia bana kwenye maisha, ukitaka kuingia kwenye maisha lazima wewe hivi hivi hivi?
Hamna, yule pale ni mtu mzima tayari. Pale alipoweza kufungua miguu yake na kuchukua ujauzito, kwa sasa hivi ashakuwa mtu mzima, anajua mazuri na mabaya. Ila tunaweza nikamshauri asitoi, azae basi, tumlee mtoto.
Nakubali. Na tukija upande kwanza wa elimu, umesoma mpaka darasa ngapi?
Hivi. Nimemaliza.
Umesoma mpaka darasa ngapi?
Nimemaliza.
Kuna kumaliza kwa design ngapi? Tatu. Tufanye. Kuna kumaliza ndio hivyo bana, nimefeli, nimeachana navyo.
Nina watoto wawili ila nina diploma hizi.
Hapo ndo diploma university au
Nini university
university.
University.
Yeah, hiyo taja.
Okay.
Kifaransa, unajua Kifaransa eh. Kwa hiyo Kifaransa kinaenda matokeo.
Ah, bana, haina shida ya maisha. Ah, ila ushachafua nyumba yangu.
Kwa hiyo nyumba yako utasafisha, si unajua? Mimi na uhakika utasafisha. Sawa. Ipi changamoto ipi ambayo kwanza ulikutana nayo kwenye shule?
Mimi shuleni nilikuwa tu mtundu sana. Yaani kitu ambacho nilikuwa kataa kuvumilia njaa shuleni. Eh, nilikuwa kikataa sana kwa sababu nikisikia njaa tu naruka dirishani na mwalimu hapo na kuacha. Unaona? Ila tu walimu walikuwa wananipenda sana kwa sababu kuna kitu unaweza ukakifanya lakini unawafurahisha kwa njia nyingine. Ndio walikuwa wananipenda.
Ina maana ile kutoroka toroka nini na nini ulikuwa unafurahisha.
Ah, unaweza ukafanya fujo ila kuna kitu kuna mtu anaweza akafanya fujo lakini itakuja kutokea kitu anakuja kufeli. Lakini unafanya fujo na una